Sijasikia Kanani moto. Askofu moto. Nataka nikwambie wewe uliyelia muda mwingi kwamba askofu nimuone uso kwa uso, tayari yuko kwenye viwanja vya Kanani Kilimahewa mahali hapa. Hebu tumpigie makofi anapokanyaga mahali hapa. Karibu baba. Makofi. Yesu, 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 Farume, Yesu, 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 kwa sauti, Yesu, Yesu, Yesu.
Asante, asante sana mchungaji wetu wa Mkunyu, wa Karambi, njoo hapa mbele. Anayesema nanyi ni Bishop Robert. Bila shaka mshai kusikia sauti kwa njia ya Radio KCR ama Radio Karagwe. Wangapi wanasikia radio hapa? Ah, haleluya. Basi Mungu amekuwa mwema leo, tumeona tufike Karambi. Tumeanza safari toka asubuhi tukiwa kijiji gani kile? Bugara. Tumeanzia Bugara, tumetoka Mkunyu kule, wako maelfu ya watu, mamia ya watu. Na sasa tuko hapa Karambi, lakini safari inaendelea, tunaelekea Mkagoye, huenda tukafika usiku. Lakini tukitoka hapo kesho tunaendelea mpaka Mtukura, Kerenge, Nsunga, hatimaye tunaendelea Dar es Salaam na vijiji vingine vya huko Morogoro, Dodoma. Kazi yetu kubwa ni kueneza Injili, kuambia watu habari za ufalme wa Mungu umekaribia, kuambia watu wajiandae waingie mbinguni, lakini kuwaponya watu bure bila maji wala mafuta, ili watu wajue tofauti ya manabii wa uongo na manabii wa kweli. Maombezi, Yesu wakati ameondoka alisema mmepewa bure, toeni bure. Kuombewa unapaswa uombewe bure. Ukikutana na mchungaji, mtumishi, nabii anayemjua Mungu, maombezi ni bure. Ukikuta wachungaji ambao wanafanya hii kazi kama biashara, basi kunakuwa na gari na maji, udongo, kunakuwa na mchele, kunakuwa na makorokoro mengine ambayo utanunua kwa pesa, wala hutapona. Utakunywa maji, utaoga maji ya upako, maisha yako yatakuwa mabaya zaidi. Utanunua chumvi, maisha yako yatakuwa mabaya zaidi. Wewe ni shahidi, umefanya yote hayo. Umenunua maji, umenunua mafuta, hali yako inazidi kuwa mbaya siku baada ya siku. Utanunua peni za upako ili upate akili, akili ndio zinakufa kabisa. Ni kweli sio kweli? Yote haya tumeyatumia hayana faida. Sasa ukisoma Biblia, maombezi ni bure. Niulize hapa Karambi, kuna wagonjwa? Hebu nyosha mikono kama mpo hapa. Wachache hivi. Haya, leo mnaenda kupona hapa. Sasa hivi ukiwa unasikia ushuhuda kwenye radio unafikiri ni watu wengine. Sasa utasikia ushuhuda kutoka Karambi. Wewe unaenda kupona leo. Mshike jirani yako mwambie leo unaenda kupona. Na wanaosababisha matatizo ni wachawi. Wachawi, shetani ndio alileta matatizo duniani. Wote tunajua dunia ilikuwa safi, lakini Ibilisi alipoingia akaichafua dunia. Tunajua Ibilisi anafanya kazi na wachawi. Hakuna mchawi anayemtumikia Mungu. Wachawi wote wanamtumikia nani? Shetani. Wanatudanganya tu kwamba wanaponya, wanafanya kazi ya Mungu, lakini ukisoma Biblia hawafanyi kazi ya Mungu. Mchana wanakoroga, mchana wanakuagua, usiku wanakoroga. Yule unayemwona mganga anasema tuna mganga na kitambaa pale, huyo usiku anageuka. Ili mje kwake lazima kwanza waroge. Watoto watapike, homa zisizoisha, anajisaidia kwenye misingi ya nyumba zenu, analeta balaa tupu. Mnakoroma, mnalala, mnakimbia usiku kucha, mnakimbizwa na mang'ombe. Alafu mkija amka asubuhi unaamka, jirani anakuambia, "Hey, vipi kuna mganga, twende." Bila kukuroga utaenda? Sasa lazima kwanza afanye nini? Akuroge.
Kwa hiyo hakuna mganga mwema, na kama mganga yuko hapa ananielewa vizuri sana. Wachawi mchana ni watu wema, wanafanya hivi mchana, wanasema pole pole, mbagamba mpora mpora, chongo mukiro omukiro rugirati yaguruka yatunta. Amen. Mchana wa taratibu, mchana marafiki, mchana mashoga, usiku ni hatari. Wachawi ni watoto, wachawi ni vijana, wachawi ni wazee. Mkutano kama huu hauwezi kukosekana wachawi, lazima wamo. Na hata sasa ninavyozungumza hivyo, mnanitazama, mpo hapa. Mshike jirani yako ambaye wewe mzee unaozoka na uroga wewe mkaile. Amen. Wako hapa. Wamejaribu kuzuia mkutano, imeshindikana. Wachawi mara nyingi wakijaribu kuroga ikashindikana, wanakuja kwenye mkutano. Sio kwamba waje, ila wanakaa pembezoni pembezoni, huwezi kuwaleta katikati hapa. Kwa nini? Wanaogopa unaposema moto kwa jina la Yesu, wanadondoka, wanaungua, vitu vyao vinaharibika. Wao wanakaa ambako hakuna joto huko pembezoni pembezoni, ndiko utakaokuta wengi wanakuwa huko. Humu katikati anaingia moja moja. Mwangalie jirani yako, wewe umekula nyama lini kwa mara ya mwisho? Wachawi Karambi hawakosekani, wamo. Wanafunzi hao ndio wanawatesa shuleni, watoto wanadondoka, walimu wanaparaganyika, mitihani haiendi, unasoma ubaoni unaona mweupe tu, unaona njiwa, vitoto ni vichawi. Vipo hapa. Amen. Sasa nimewaletea habari njema za Yesu. Ukiamini maneno haya Karambi, wachawi hawatakuweza tena. Wachawi wana mpaka. Kama ilivyo bahari ina nguvu lakini ina mpaka. Mungu ameweka mpaka, mchanga wa bahari ufuoni, hawezi kaenda mbele. Na wachawi nao ukiokoka hawatakuweza. Hawatathubutu. Ukiokoka unaweza kuwapiga mpaka ukawaua. Ukiokoka sio kuwapiga mangumi, kuwapiga kwa jina la Yesu. Ukiokoka unakuwa na mamlaka juu yao. Ukiokoka ukamtambua kwamba nyoko na aroga terenkoni ezo nankegi ezo kumshabira, sio kumpiga fimbo za kawaida hizi. Amen. Ukianza kumpiga kwenye maombi mpaka utamuua, utamhurumia. Wewe ukiokoka kuta chumba hiki anaroga na wewe uko hapo, wewe ingia kwenye maombi usiku, funga, kanyaga, utasikia mwana wange wanyita tatakubukisa. Unaweza ukamuua siku hiyo. Amen. Wanajua walioko hapa, mkicheza na jina la Yesu mnakufa. Amen. Na ndio maana kote tunapita vijiji vyote vya Kagera, tunawaambia wachawi siku zenu zinahesabika. Amen. Sasa wanaotusumbua ni hawa tunaoishi nao. Mchawi hawezi kutoka Kayanga kaja kukukoroga hapo. Anayekuroga ni jirani yako. Amen. Anayekuroga ni yule unakunywa naye pombe, ili uwe mlevi milele, uwe cha pombe milele. Anayekuroga ni yule ambaye unasoma naye, unafanya naye kazi, unafanya naye biashara, dereva mwenzio, askari mwenzio, mtendaji mwenzio, mwalimu mwenzio, ndiye anayekuroga. Amen. Lakini mchawi wana siri kubwa, hawasemi kabisa. Siri ya kwanza, mchawi usiseme. Ukiona mchawi amesema, ujue ameokoka kweli ama bamkwasira karega. Amen. Lakini vinginevyo atoi siri. Sikiliza. Kashangaki yuko wapi? Au umemwacha kule? Yuko wapi? Yuko wapi? Ah, njoo hapa. Njoo hapa. Huyu kama mlimuona kwenye sinema au mlimuona kwenye, msikie ushuhuda wake kwenye radio, huyo ndiye alikuwa kiongozi wa wachawi pale Kishao tunakofanyia ibada. Panda huko. Huyo umeona alivyo sasa hivi, mmoja amemwangalia kwenye YouTube anasema Kashangake amekuwa hivi. Alikuwa katoto zaidi hapa. Lakini ndio pale Kishao tunako kwenye kanisa kuu mahali hapa, tulikuta wachawi pale wamejazana kila kona. Lakini tukasema kanisa linakaa katikati ya wachawi. Tukawaweza, tukawaokoa wengine wao ndio hao hapa. Huyu ndio alikuwa anaongoza mkutano wa wachawi. Huyu ndio alikuwa anatoa amri.
Huyu ndio anapokea ripoti zote. Huyu ndio alikuwa anaua, ameua, amekula nyama, amemwaga damu, amefanya ghasia zote za kichawi. Sasa lakini alipotumwa kwenda kumroga Bishop Robert, ndio ilikuwa chanzo cha wokovu wake. Badala ya kufanikiwa kumroga, yeye ndio akaokoka mwenyewe, akatoboa siri za kichawi zote akazieleza, na nguvu zile zote zikamwisha. Tangu wakati huo sasa ni mtendakazi, yuko anafuatilia, anafanya kazi, anahubiri. Mchawi yoyote ambaye hawezi kusema siri hajaokoka. Mchawi anayezungumza ya kwake yote, unajua ameokoka kweli. Wengi wanashindwa kusema kwamba nilikuwa nakula nyama, nilikuwa naroga, nilikuwa ninakunywa damu. Hawataki kusema nilikuwa ninafanya kitu fulani. Huyu aliyasema yote. Aliowaua tunawajua, alitueleza fulani nilimuua, fulani nilimuua, nilikunywa damu zake, yote alizungumza. Ukitaka kujua nenda kwa YouTube, andika Robert TV Tanzania, utaona pale ambavyo ushuhuda wake upo Kashangaki. Kwa hiyo kwa sababu anafanya kazi, tunaenda kuhubiri naye, mnaweza ukamuoji ukamuuliza. Hapa labda nikuoji kidogo, Kashangaki, kazi zako zilikuwa nini? Ulikuwa mchawi ama ulikuwa unajifunza?
Nilikuwa mchawi, lakini pia nilikuwa nikiongoza wengine wanaonizidi umri. Nimeua watu wengi. Nimetega nanilii gari zimepinduka, gari nyingi, watu wamekufa. Nao wajua na nisiowajua wote nimeua. Yani sijui nisemeje. Zaidi ya hapo, kama kuna wachawi au kama kuna waganga, waache hizo kazi. Maana hizo kazi siku ya baadaye, siku nyingine zitakuja ziwaletee madhara, zitakuja ziwaletee matatizo zaidi, maana masharti ya kule ni magumu.
Ujumbe umefika. Ulikuwa unawategaje watu ili wadondoke na pikipiki na bisketi na magari?
Nilikuwa nikiwatega, natafuta dawa. Nilikuwa nikitafuta dawa nyeusi kutokana na barabara inavyofanana, natega. Ikifika pale haiwezi ikavuka, inapinduka pale pale. Naweza au nikitaka ipinduke zaidi naweka dawa nyingi yenye nguvu, inapinduka kama mara 4 au mara 3.
Unachukua damu pale. Na kwenye lami kwa sababu ni nyeusi, unaweka dawa nyeusi.
Ndio.
Unaweka kwenye kona, kwenye barabara iliyonyoka. Wapi ulikuwa unatega mitego yako?
Nilikuwa nikitega kwenye kona, maana kwenye kona hapo hapo magari ndipo rahisi magari yani kupinduka au kuhama njia.
Umeua watu wa pikipiki?
Wa pikipiki nimewaua wengi pale kwa Karugira, niliwaua wengi pale kwenye kona. Watu walikufa wengi, wanapelekwa kuzimu, wengine wanatumika huko, wengine wanakufa. Tulikuwa tukiwara. Pia nilikuwa nikikusanya taarifa, yani kikosi kilikuwa kingi sana, vikosi vilikuwa vingi sana. Watu huku wananipa taarifa wameua watu wangapi, ambao hawajawawa ni wangapi, wanatakiwa washughulikiweje. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikipeleka taarifa kwa mhusika, halafu anawaongezea nguvu.
Kwa hiyo wanakupa taarifa wewe.
Ndio.
Wakiwa wanakupa taarifa mnakuwa kwenye kikao, mmekaa kama hivi, mnakuwaje?
Tunakuwa tumekaa kwenye kikao. Tulikuwa tukikaa kwenye kikao, wananipa taarifa hizo, lakini baada ya taarifa hizo mimi napeleka kwa mhusika.
Kwa mkuu zaidi. Na mnakaa vipi? Wanakuwa uchi, mnakuwa mmevaa masuruali?
Tulikuwa tukivaa, wanawake walikuwa wakijifunga kwenye matiti, wanavaa na sketi nyekundu, na sisi wanaume tulikuwa tukivaa sketi nyekundu na kifua wazi.
Okay. Ndio kikao kinaendelea.
Ndio.
Usiku wa manane huo.
Ndio.
Wapi hasa? Makaburini au barabarani?
Palikuwepo mwanamke hivi. Palikuwepo mwanamke.
Usimtaje, wewe zungumza tu.
Palikuwepo mwanamke tulikuwa tukikutanika kwake, huyo, maana alitupa uwanja wa kukutanika.
Ndio mnakutanika mnafanya vikao vyenu.
Ndio.
Na ilikuwaje mpaka ukaokoka bwana?
Kuokoka walivyosema kwamba wewe kwa kuwa uko mtu mkubwa kwetu na tuongoza, basi tumia nguvu zako, jitihada zako zote uende kumuua Askofu Robert. Maana huku anaharibu maombi, huku yani anatuharibu sisi, sasa tunazidi kuripukiwa na moto. Kwa hiyo wakanituma pale kwamba nije nimuue mchungaji Robert, lakini pale baada ya kumuua, yani baada ya kuja kumuua, nikasikia kama nguvu nimeishiwa. Sikujua hapo kilichoendelea ni nini.
Haleluya. Makofi na vigelegele. Hadithi ni nyingi, utamuhoji kwa wakati wako. Sisi kwa kuwa muda wetu ni mchache, tunaendelea kutembea. Lakini yupo katikati yenu, muulize yote nataka kumuuliza, atakujibu. Asante Kashangaki, unaweza kushuka. Makofi na vigelegele. Ujumbe umefika. Amen. Haya, kwa hiyo wachawi ni watoto, wachawi ni watu wazima, wachawi ni akina mama. Sasa hivi wachawi sio wazee peke yao, na vijana nao. Huyo sio mchawi tena, alishaokoka. Usimwogope, alishaokoka, anamtumikia Bwana. Amen. Haleluya. Sasa sikiliza. Naona watu wanataka kumwangalia. Haya, muangalieni kwanza. Sasa sikiliza, nataka watu hapa mliorogwa na wachawi mpone leo. Amen. Wachawi hapa tuwakamate tuache? Tukiwataja nyinyi mtawaua. Ndio maana hata huyu tunazuia asitaje mchawi. Ukitaja leo watu wakisikia wanamwendea kumuua. Inaonekana kwenye mkutano wa Bishop Robert ndio mazao ya jiji kuanzia. Serikali inakuwa hairuhusu kabisa biashara hizo. Kwa hiyo lazima tunapohubiri tunafuata masharti na kutii maadili ya Mtanzania. Amen. Kuna sheria za nchi haziruhusu kabisa kuua wachawi. Kama unampata mchawi unampeleka polisi sawa, lakini kumuua, kuchukua sheria mkononi, serikali itakukamata. Kwa hiyo hata sisi kwenye kuhubiri tunachukua tahadhari pia wasitajwe majina. Amen. Wakikutaja hapa, hata ukija hapa wakikutaja wanakuua. Au tuwataje hapo? Waumbuke hapa sasa hivi. Mshike jirani yako mgamiri mrogi zako kulia. Sasa tukiwataja hapa, wapo humu wengi sana, wengi sana. Lakini wakikamatwa hapo ukaja mbele ukasema mimi ni mchawi, nikabani ndiye nyama za watu lele. Sisi tukiondoka huku nyuma wanakutia moto. Wewe unasema hapana leo, subiri uje uone mtu ameliwa mtoto wake. Mume wake amekufa, aliyemuua ni huyu. Na kuleka huo. Na kuita. Sasa tuachane na habari za wachawi hapa. Tuzungumze habari ya neno la Bwana. Amen. Tuinamishe vichwa vyetu. Usifumbe macho. Usije ukasema nimekurushia nyoka, nimekurushia maji. Mimi ninaomba kwa jina la, sina maji, sina makorokoro, sina chochote hapa. Ninaomba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo situmii maji wala chochote. Kuna watu wanapaka matope tu habari za mchungaji Robert, ni Freemason, ana nyoka, ana nini sijui, ana panya, ana nini. Haya. Sasa sogea karibu uone hizo nyoka zipo au ni uongo wa watu. Usikae mbali, njoo karibu ufanye utafiti. Ili usije ukaambiwa na watu ana nyoka na nimeziona miguuni. Sogea uone mpaka miguu. Amen. Ili ujiridhishe mwenyewe, utoke pale wafate wachungaji wako, uambie abashumba mbeia. Amen. Kwa sababu mwenyewe nimefika, nimejionea. Fanya uchunguzi upate utafiti. Kwa hiyo ninapoomba kokote nikisema tuombe, usifunike macho. Kodoa macho, angalie vizuri. Amen. Haya, tumuombe Yesu. Bwana Yesu, asante kwa muda huu karambi tunapoenda kusikia neno. Baraka zako zipenye kwa kila mmoja, hata yale magumu yakawe mepesi machoni pako. Adui, wachawi, kazi za giza zishindwe. Mungu tamalaki, malaika wako waponyaji waweko hapa kuponya na kuokoa leo katika jina la Yesu. Amen. Kwaya imeimba wimbo mzuri hapa. Ulikuwa unaimbaje ule wimbo? Pasipo imani huwezi kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Na leo tunaangalia somo lenye kichwa Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Amen. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11, Waebrania sura ya 11 inasema mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Tuseme wote, lakini pasipo imani. Kwa sauti, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Naam. Tunasoma tena Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 39. Anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao wala na kupotea, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Sikiliza neno la Mungu linavyosema kwamba pasipo imani huwezi kumpendeza. Imani ndio iliyofanya vitu vyote unavyoviona duniani vikawepo. Mungu hakufinyanga vitu, alisema tu kwa neno, kila kitu kikawepo. Mungu aliumba mafuta, dhahabu, kwa aina zake, iwe ni shaba, iwe ni chuma, iwe ni almasi, iwe ni tanzanite, yote yakawekwa ardhini. Akaweka maji, akaweka mafuta kwenye ardhi, akaweka miti, maua, alafu mwisho kabisa akamuumba mwanadamu, akampa bure, akutoa hela. Adamu, ardhi hii nimekupa, dunia nimekupa, tawala, umiliki bure. Amen. Alipewa kama zawadi. Ni kweli? Wako watu wanaandika kwenye vitabu vyao, kwenye nyumba zao, wanasema maisha ni zawadi. Amen. Maisha ni walipewa bure. Sote tukamiliki. Mwanzoni hatukuwa na shida, tulikuwa tunampenda Mungu kila siku. Adamu alikuwa anamshukuru Mungu. Asante kwa kuniumba hivi. Asante kwa kunibariki. Asante kwa kunipa maji, mafuta. Sijalipa kitu lakini napumua. Kila jioni Adamu alikuwa anakutana na Mungu, anaonyesha appreciation, anaonyesha shukrani zake kwa Mungu. Kila siku. Akifanya shughuli zake jioni, ananyosha mikono juu kabla hajalala. Mungu nakushukuru kwa kuniumba hivi, kwa kunipa afya. Mungu kila siku alikuwa anapokea shukrani. Alipoingia Ibilisi kwenye bustani, akamharibu mwanamke yule. Mwanamke akamharibu mume wake, mwanaume akaharibu dunia yote. Dunia ikalaniwa. Tangu wakati huo uuaji ukaingia, uchawi, uzinzi, roho mbaya, kila vitu vibaya vikaingia. Mwanadamu akawa tena hana shukrani, hawezi kumshukuru Mungu. Leo hata Mungu akimpa pumzi, akakupa fedha, jambo la kwanza unafikia baa. Ukivua samaki ukapata samaki ukauza, baa. Ukilima ukavuta ukanunua ukapata hela ya kahawa, baa. Ukipata maendeleo yoyote ukasoma ukapata kazi, baa. Yaani anayeshukuriwa sasa hivi sio Mungu tena, ni nani? Ni shetani. Ndio anatukuzwa, anapiga pombe, wanafanya nini, wanafanya nini, uzinifu. Kila mwanadamu anapoongezewa uzima ni kwenye dhambi tu, kwenye uchawi, anapeleka hela yake kwenye uchawi. Sadaka unayotoa kwa shetani ni nyingi kuliko unayotoa nyumbani mwa Mungu. Kwa shetani unaweza kutoa mpaka mtoto wako. Kwa Mungu unatoa shilingi 500 kama sadaka au 200. Ni mbia. Mshike jirani yako mgambile, mbagamba iwe. Amen. Leo ile unayotoa kwa shetani ni nyingi zaidi kuliko unayoipeleka nyumbani kwa Mungu. Unayotoa kwa kimada wako kwenye ukahaba ni nyingi zaidi kuliko unayotoa nyumbani mwa. Kwa ukienda kwa Mungu unapeleka vichenji na huna muda wa kumsikiliza Mungu. Lakini ukienda baa unaweza kukaa mpaka saa 6 usiku na uko burudani kabisa. Kanisani tu ndipo watu wana haraka. Kwenye baa hawana haraka. Kwenye uzinzi hawana haraka. Unaweza kukaa kwenye chumba tangu asubuhi mpaka jioni hata ikutoka. Lakini kanisani, bwana mchungaji afanye haraka bwana.
Tunataka kuwahi bwana. Kanisa gani unasali mpaka ni jioni? Utafanya kazi zako sasa ngapi? Lakini ba kwema bwankia mpaka saa 8. Na bukeisa sawa sawa. Asante dada kwa kunisaidia. Na bukeisa. Amen. Kwa hiyo unaona mwanadamu alishaharibika zamani sana. Kila akipata mema arudi tena kumshukuru. Hakuna mtu anayeomba kwamba Mungu asante kwa kuniumba hivi. Kila akipata hela anamkosoa Mungu, anaweka mikorogo. Alikuwa na sura nzuri. Kwa sura ile angeenda mbele za Mungu akamwambia Mungu asante kwa kuniumba hivi. Anamwambia Mungu umeniumbaje hivi? Mweusi. Anajikoroga, anatoa ngozi yote, anatoa ngozi yote, anatoa mpaka kwenye miguu, kwenye mikono anatoa, anamwambia Mungu umeniumba vibaya. Mimi umeniumba hivi. Anaangalia kwenye kioo, hizi nywele kipilipili, nataka jingine. Anachoma nywele zake, anaweka moto, anaweka dryer, dryer ni moto ule. Anachoma kichwa chake, anavumilia. Anaweka mawigi, anamfunga ananuka, lakini anasema, nilikuwa nataka niwe hivi. Alafu anaenda kanisani. Mungu unaona? Nataka hivi. Wewe umeniumba mweusi, angalia. Mungu anasikitika sana. Wanawake wakipata hela ni mapambo, ni heleni, ni mikufu, ni vidali, wanatoboa mpaka meno, mpaka ulimi, mpaka vitovu. Wakipata hela urembo kwenye shingo, urembo kwenye miguu, urembo kwenye mikono, urembo, yani wanatamani waweke urembo kwenye sikio, wanaweka heleni 3 ama 4, 1 2 3 4. Wanaume wao wakipata hela ni uzinifu. Mwanamke huyu kesho yule, kesho kutwa yule, kesho kutwa yule, kesho kutwa yule, pombe, chote, kila kitu. Yani hakuna anayetoa shukrani kwa Mungu hata huyo. Hata mmoja. Jumapili Mungu akiwaita aseme nao, anasema ibada za kirokole sisi hatuzihitaji. Twende huko ambako watuambia habari za kuokoka. Basi wachungaji walipoona watu hawataki kuokoka, hata kuambiwa habari za Mungu za kuokoka, wakaamua kuwaletea sanamu. Kwamba mwe mnaziheshimu hizi, mnaziabudu hivi, mnapata sakramenti, biashara imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo mnafika kanisani asubuhi mnarambaramba ile juisi na mkate, nimetoka kanisani. Lakini moyoni umejaza mafamba mafamba, uchawi, uasherati, sigara. Ukiwa unakula sakramenti unaweka ulimi, unamwangalia jirani, huyu dada vipi, ameshaolewa ama bado? Uzinzi unaanzia ndani ya kanisa. Ni mbeya? Niko bili? Amen. Uzinzi unaanzia kanisani, mipango inafanyikia uzinzi ndani ya kanisa. Kanisani tena sio mahali pa kwenda kusali, ni kuonyesha mavazi. Ukiwa na nguo mpya unasali. Ukiwa na kiatu kipya unasali. Ukiwa na sadaka unasali. Nasikia mtu anasema siwezi kusali kwa sababu sina. Akiwa na kimada wake kanisani anasali. Siku kimada akisafiri na yeye hamu ya ibada inaisha. Nimbeia? Mshike jirani yako mgambire mreba abuso mbagamba iwe runkome. Sasa tumepotea. Tumepotea. Kwa hiyo Mungu anasema ili mrudi kwake atuponye. Ndio maana tukiomba Mungu asikii. Nipe Biblia. Isaya 59. Isaya 59. Isaya 59, Biblia inasema hivi kwamba 59 mstari wa kwanza anasema hivi: tazama mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia. Lakini maovu yetu yamefarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, na ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Kwa hiyo Mungu, kinachozuia Mungu asitusikie ni dhambi. Mungu asikii kwa sababu ya maovu yetu. Mungu asikii kwa sababu ya ulevi wetu. Mungu asikii kwa sababu ya mateso yetu. Kwa hiyo tunalia, shetani anaturoga, hakuna wa kutuokoa. Tunapata madhara, tunaota ndoto chafu, tunakimbizwa usiku kucha, hakuna wa kutuokoa. Tunaenda hospitalini, madaktari hawezi kuona uchawi. Darubini za hospitalini haziwezi kuona uchawi. Wanakuambia tu ni UTI sugu. Una kifafa, figo zimeharibika. Anayefanya figo viharibike ni shetani.
Nani wa kutuponya? Ni Mungu, ambaye Mungu mwenyewe tumemtenda dhambi. Nani atuokoe? Mwisho wake tunaingia kwenye makanisa, tuna vyeo, jioni tuna ibada zetu za waganga wa kienyeji. Unaingia kwenye kanisa, duka lako halilindwi na Mungu, linalindwa na ilizi. Tunaingia kwenye kanisa, biashara zako zifanye kwa jina la Yesu, unazifanya kwa jina la ilizi. Una chale, unaoga usiku kwenye soko, unashinda njia panda. Na asubuhi ni mzee wa kanisa, jioni ni mzee wa shetani. Amen. Kinachozuia Mungu asijibu ni dhambi. Ukizitubu dhambi, ukaamua kuokoka, ukamtumikia, maradhi yako yataondoka yote. Hata ungekuwa na ukimwi unapona. Ungekuwa na kansa unapona. Ungekuwa na figo zinauma unapona. Ungekuwa na matatizo mengine yote ya nguvu za kiume zinapona. Lakini dhambi zimezuia, zimekutenga wewe na Mungu asikusikie. Leo ukiamua kuokoka inawezekana. Amen. Mungu anasema pasipo imani utasitasita kwenye mambo mawili mpaka lini? Leo tuna watu, Bwana asifiwe, lakini shetani asifiwe. Hawaokoki kabisa. Wanataka wokovu baridi. Ndio maana unakuta wokovu leo kila mahali, kwenye dini kuna wokovu. Kila mtu ameokoka. Kila mtu ameokoka. Hapana, wokovu lazima uwe ni wokovu halisi. Amen. Wokovu bandia umetuchosha. Mtu umeokoka umevaa nguo fupi inaonyesha mapaja yako, hamna wokovu. Umeokoka unaweka mikorogo, hamna wokovu. Umeokoka unachoma nywele zako na kuzibadilisha, hamna wokovu. Umeokoka na mapambo unayoweka kila mahali, hamna wokovu. Wokovu ni halisi. Tunahitaji watu ambao wamemaanisha kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Amen. Leo kuna watu wameokoka, wachungaji, wanawake wawili. Biblia inasema mke mmoja mume. Angalia Biblia, nipe tena Biblia. Aha. Biblia inasema katika Marko sura ya 10 mstari labda twende moja kwa moja mstari wa 11 mpaka 12. Akawaambia, kila mtu amwachaye mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mwingine naye anazini. Ukiachika kwenye ndoa ukaenda ukaolewa mahali pengine unazini. Togo bayo umwiguru. Ukiacha mke ukaenda kuoa mwingine unazini. Mungu anataka mke mmoja mume yule wa ujana wako ndio mke wako ndio mume wako. Kama kuna matatizo msameane kama Mungu alivyowasamehe katika ni Kristo Yesu. Amen. Huwezi kusema mke wangu ameniuzi, nimemkuta mchawi nimemwacha. Hapana. Kama ni mchawi beba msalaba wako usonge mbele. Amen. Oh, mke wangu ni mzinifu, beba msalaba usonge mbele. Hakuna namna ya kumwacha. Kitu pekee ambacho Mungu anataka pale ambapo mke wako amekufa, mume wako amekufa, unaweza kuolewa na mtu mwingine. Lakini otherwise mke mmoja mume mmoja. Amen. Oh, mchungaji, nimetoka kufundisha somo hili Mkunyu kule. Mmoja anasema, mchungaji, sasa mimi nataka kuokoka lakini mke wangu nilishamfukuza, ameenda akaolewa na mwanaume mwingine, amezaa naye watoto. Sasa nafanyaje? Ni huyo huyo aliyeolewa kule. Yule akijifunza akaelewa, atajua yule sio mke wake. Uende huko huko mtafute. Mungu anaweza kufanya muujiza ukampata tu. Hakuna jambo gumu kwa Mungu. Amen. Kama mkeo amekimbilia Burundi, umfuate huko. Kama mmeo ameenda Amerika, umfuate huko. Lakini hakuna namna ya kujitolea mwanamke mwingine ukisema unaenda mbinguni. Wengine ni wazee wa kanisa, wana wanawake wawili. Wamo wanapiga mapambio tu. Yuko kanisani, mzee wa kanisa ana wake wawili, anasema anaenda mbinguni. Togo bayo. Mshike jirani yao mgambili, we mzee, togo bayo mwiguru. Naongea na watu hapa leo. Kama ni mke wa pili, nitazame hapa. Kama ni mke wa pili, utoke kwenye ndoa hiyo sio ya kwako.
Sikiliza. Sikiliza. Kama wewe mwanamke uko hapa ni mke wa pili mahali, uruge wao. Ukitaka kwenda mbinguni utoke kwenye hiyo ndoa. Hata kama umezaa naye watoto, utoke. Watoto ni mali yake, mwachie, wewe toka. Amen. Akienda akaolewa tena, akutane na kijana ambaye naye hajaoa, hapo wanaweza wakaishi. Lakini akikutana ndoa nyingine ni kosa. Amen. Wewe na wewe kijana unapotakiwa kuoa usikurupuke, fanya uchunguzi kwanza, maana ukiingia kwenye ndoa tu ni kifungo. Kwa hiyo utulie kwanza, uchague, uangalie, usiangalie ngozi, usiangalie meno, uangalie tabia. Amen. Omwabo mbaroga mbanywa marwa ndabatamire, unauchunguza. Ukishamaliza basi ukisema ni huyo, unaenda kanisani unasema Mungu ni huyu, dunia nzima nimemwona huyu. Mungu anakuuliza. Ndio maana kanisani maaskofu anauliza, umemchagua huyu? Unasema ndio, naweka nadhiri ndio huyu. Utaulizwa tena, hebu muangalie, ni huyu, ni huyu, Mungu ni huyu. Haya basi, Mungu atakao anaweka pingu pa, anapiga kabisa, zinashikana, funguo anatupa baharini. Naongea na watu hapa, hakuna kuachana tena. Hakuna cha kumuona mchungaji mke wangu mchawi. Mimi funguo sina, zilikwisha tupwa. Oh, mke wangu anaiba nguo za watu, ananikalisha na watu vibaya, hapendi ndugu zangu, nifanyeje? Kaa naye, beba mzigo wako. Oh, mwanaume nienda ananipiga, ananitoa meno, ameningoa mawili, kaa naye. Ndio huyo uliochagua. Tulikuuliza kanisani, ndio huyo, akasema ndio huyo huyo. Yuko hapa leo. Kuna wanaume mmeolewa nao hawajali, walikuona ukiwa zamani alikuwa anakuona unanukia. Dada huyu mweupe, cheupe dawa, cheusi dawa, ananukia. Leo anakuona unanuka mikojo. Anasema mwanamke gani ananuka mikojo? Alikupenda ukiwa unanukia, leo amekuchosha mpaka unanuka mikojo. Una nguo za ndani, una nguo za nje, una kitambaa, huna shati. Watoto hawana godoro la kulalia, hawana mavazi, hawana shuka, viatu vimepasuka, mbagendese bigere. Ni mbeya. Kila akipata hela pombe, akipata hela wanawake, mnalima wote, mkiwa hamna hela anakuja kwako, akizipata anakuama. Ni mbeya. Akipata hela anakuama, akiishiwa anarudi kwako. Mnalima shambani, mnaotesha mahindi, maharage, akiuza tu fuso likaja, anasema unanuka mikojo. Ndio wanaume tuliona watuzalisha watoto wengi, wanatuchosha, wanatuona hatufai. Sasa nani atusaidie? Ni Mungu peke yake. Anaweza kumgeuza mtu kama huyu. Msaidizi wangu hapa alikuwa anauza gongo, naye alikuwa tabia zote zilikuwa kwa huyu bwana. Lakini Mungu mke wake alipoomba akambadilisha. Mungu akambadilisha. Leo anajali watoto, ana kila kitu, anakula, angalau baba anajua watoto wanasoma na uchungu nao. Akisha kunywa pombe, mzazi ambaye hajaokoka ana uchungu na watoto. Anajua ni kuzalisha mtoto, anatembea hana viatu, baba naye kawa mnauza, lakini mtoto hajui, ajali, mpaka mama kazane kazane aibeibe tu hela huko kwenye mifuko mifuko, amulie mtoto vinguo. Chakula shida, kuvaa shida, shamba mnalo. Lakini kila siku unalia bugobe, entura, unalia bintu file file, budagara file file. Hamna kitu. Uweze hata kula nyama ni shida, hata soda unailia mwaka hadi mwaka. Baba ana hela ziko hapa mfukoni, yeye ni pombe tu. Hawezi kusema leo ngoja nibebe kreti ya soda leo nifurahishe watoto wangu. Hamna. Ni pombe tu. Ni mbeya.
Mshike tena jirani yako mrebe abuso tu mbagamba iwe. Sasa leo toa maisha yako umpe Yesu akuokoe. Acha kusita sita. Amua. Usisite site huku upo na huku upo, hapana. Kama unaamua wokovu, amua wokovu halisi. Kwa imani ndio tunaenda mbinguni hivi. Kiamini ukiokoka hivi kwa imani utakuta mwisho umeingia mbinguni. Pasipo imani huwezi kufika mbinguni. Wokovu ni masuala ya imani, unaamua. Kama ni mzee wa kanisa, amua. Amen. Kwenye kanisa usifate dini. Fata Yesu. Maneno kama haya ambayo unaambiwa ya ukweli. Mlevi anapoenda kwenye bar, kwenye ulevi, atafuti kanisa, atafuti baa nzuri. Anachotaka ni pombe nzuri ipo. Ndio maana anakuta kwenye mashitting kama hayo, shitting kama hizo, kwenye mabanzi ndipo anapolewea mule. Unamuuliza mbona unalewea pachafu? Sema hey, mama anapika pombe huyu ni hatari. Anachotafuta ni nini? Pombe kali, sio jengo zuri. Ni kweli? Na igemba ndule. Na wewe ukiokoka, usitafute jengo zuri, tafuta mahali ambapo kuna neno la kweli. Kama kuna neno la kweli, kaa hapo. Amen. Kanisani tutafute majengo, tunatafuta pana neno hapa. Ukikuta kuna sanamu, kimbia. Ukikuta kuna mikorogo, kimbia. Ukikuta kuna mwanamke anavaa masuruali, kimbia. Ukikuta kuna neno la kweli, timua mbio. Oh, tulikuwa tunakuheshimu, mzee wa kanisa umetukimbia. Bwaga uzee wa kanisa. Mweka hazina, acha uzee, acha hazina zao. Mwambie nataka kwenda mbinguni. Hapa napotea. Hivi kwa mtindo huu mchungaji hatutafika mbinguni. Neno la kweli halihubiriwi, tunabaki kucheza, wachungaji wanacheza, washirika wanacheza, wanavaa mashuka kama wanawake, wanajifunga rubega, wanaruka utafikiri sungura yuko popolina na kikimbizo. Wako namna hiyo, wanasema namchezea Bwana. Wako kwenye makanisa. Wachungaji baada ya kuhubiri neno, watu wakafundishwa, askari wakaenda mstari wa mbele kwenda kuhubiri, wanafundishwa kucheza kama Diamond. Vitoto vidogo vinashika kiuno hapa na mchezea Bwana. Wanakata viuno kwenye kanisa. Mbeba mbeba guruko ugwa kora yanga nkuteme nkente bo. Wameanza kuruka hivyo. Kuokoka, mtu anataka kwenda mbinguni, amaanishe kutubu dhambi kabisa. Yesu atamsamehe kabisa. Nafasi bado ipo. Yesu amekualika leo kwa ajili ya kwenda mbinguni. Maamuzi ni ya kwako. Yote tutayaacha, tutakufa kama rais wetu Magufuli. Ameacha kila kitu, na wewe utaacha kila kitu. Utaondoka na mke, utaondoka na mtoto, wala utaondoka na rafiki yako. Kwenye jeneza ni peke. Hata kitu rafiki yako, Bwana alikuwa rafiki yako, uende naye, anatimka huyo, anatimua mbio ambayo hujawahi kuziona. Ni kweli? Kwa hiyo safari ni ya peke, maamuzi ni ya peke. Amua kuokoka leo. Hapo ulipo simama tu. Yemerera mbali yote. Yemerera. Simama kwa miguu yako sawa sawa. Simama kwa miguu yako sawa sawa. Sangapi? Dakika? Dakika ngapi? Simama kwa miguu yako. Unajifahamu ni mwenye dhambi na utaki dhambi, unataka kuzitubu, nafasi ndio hii. Akanya ni kwako. Unajifahamu ni mwenye dhambi na utaki dhambi, unataka kuzitubu ili Yesu akusamee kabisa, upate nafasi ya kwenda katika ufalme wa Mungu. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nyosha juu mbele za Bwana. Huna haja kumwangalia kushoto au kulia, maamuzi ni ya kwako. Kokote uliko, nyosha tu mikono yako. Kule kule uliko, sema maneno haya: Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Naomba unisamehe, uniokoe, nikutumikie. Dhambi basi, nimeamua leo ninakufuata. Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Dunia basi, naitaka mbingu. Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Amen. Makofi na vigelegele.
Naam, sasa baada ya kuokoka ni kama mbegu ya harage ama ya mahindi imepandwa, inahitaji maji ili ionyeshe ukuaji. Amen. Tendo la kuokoka ni la imani. Ili likuwe ile neno ambalo limeingia, unahitaji utafute kanisa linalofundisha kweli. Ukipata kanisa linalofundisha kweli, ile mbegu itamwagiwa maji, itakuwa, mwisho wokovu utakuwa kamili na wengine watafaidika na wokovu wako. Amen. Lakini ukirudi kwenye sanamu, hilo neno litakufa. Ukirudi kwenye dini zile zile, neno litakufa. Ni lazima uame kwenye dini kabisa, uamue kuokoka kabisa na kumtumikia Mungu. Utauona utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Mchungaji mwenyeji, hebu njoo hapa. Na mke wako. Na mke wake yuko wapi? Hayupo. Haya. Sogea hapa kidogo. Huyu ndio mchungaji wetu hapa wa Karambi. Kanisa letu liko jirani hapa. Na huyu ndio sababu ya mimi kuja huku. Kama asingekuwa huyu nisingefika hapa. Lakini kwa sababu yuko mwakilishi wa Askofu Robert, ndio maana nafika kwenye vituo hivyo tu. Amen. Hata ungekuwa ndani ndani tungekuja huko, mradi tunakufahamu. Kwa hiyo kwa kumjua huyu, wote mmefaidika hapa. Huyu mkimtunza, Mungu atawabariki. Mkimlani, mtalaaniwa. Amen. Wako hapa mtu na mke wake, wanaihubiri Injili, wanakufundisha. Na mume wa mke mmoja au na wanawake wangapi bwana? Hebu tueleze. Imegoma.
Moja.
Una mwanamke mmoja au yupo mwingine mahali?
Ndio.
Ni huyu huyu. Mama, wewe ndio mke peke yake wa huyu au ana mke mwingine?
Ni mimi peke yangu.
Aha, hauna mwenzako. Haya, sawa. Ilikuwa Kiswahili kimemchenga tu, lakini ni mke wa mume mmoja, ni mume wa mke. Nyinyi ni dhahiri mnamuona hapa kwenu ni mtu wa kwenu, kama na mke mwingine si mnamjua? Lakini mnamuona kwa usafi na utakatifu wa mke wake ndio huyo. Amen. Kanisa letu liko wapi bwana mchungaji?
Lipo maeneo ya Kanyinya pale juu barabarani.
Aha, kuna kibao pale?
Kibao akipo.
Kaweke kibao. Barabarani Kanyinya hapo. Amen. Ibada zetu lini na lini pale?
Ni siku ya Jumapili kuanzia saa 2 na Alhamisi kuanzia saa asubuhi.
Haleluya. Alhamisi asubuhi.
Asubuhi ndio.
Ibada Jumapili ndio mchana kuanzia saa 2.
Kuanzia saa 2.
Haya, Alhamisi asubuhi, Jumapili
Kuanzia saa 2.
Aha.
Ni na Alhamisi kuanzia asubuhi tuna maombi mpaka jioni. Na kuna utendakazi pale wa kufanya kazi ya Bwana.
Haya, unaweza kaja saa 8, unaweza kaja saa 9, unaweza kaja saa asubuhi, kutokana na muda wako unaweza kaenda akaendelea akakufundisha pale siku ya Alhamisi, Jumapili ni asubuhi. Amen. Sasa tukiachana na haya, asante, nenda mketi. Naenda kukuombea sasa. Ni baada ya kukuombea ufanye ambalo huwezi kufanya. Amen. Mwenye mapepo anaweza kudondoka, asiye na mapepo hana haja kudondoka. Kama unaomba mchumba, huna haja kudondoka. Kama unaomba chumba cha kupanga, huna haja kudondoka. Kama unaomba mahindi yako yakuwe shambani, huna haja kudondoka. Mwenye pepo ndio anafanya nini? Kinachodondoka huwa ni pepo. Sio kila mtu lazima adondoke chini, hapana. Kinachotakiwa ni wewe upone. Weka mkono juu ya kichwa chako. Teka mkono wa mtego. Teka mkono wa mtego. Nagea ushaba mwamwa. Nagea ushaba mwamwa, teka mkono wa mtego. Nenda kuomba, ukodoe macho. Unitazame, usije ukasema amenirushia nyoka. Sina nyoka, sina pete, sina chochote. Nina jina la Yesu aliye hai. Weka mkono juu ya kichwa chako, Mungu atakupa mtoto safari hii. Amen. Mungu atakupa mume, mke unayemhitaji. Weka mkono juu ya kichwa chako. Tumbo lako linaenda kupona. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watu hawa wa Karambi. Yeye ambaye ni dhaifu, ana pressure, ana sukari, ana kansa, ana ukimwi. Yeye ambaye ana maradhi yasiyotibika, figo zake mbovu, maini yake hayafanyi kazi, anasumbuliwa na ini, ana mateso, vitu vinatembea katika mwili, ana mateso ya macho haoni, masikio yake hayasikii, ana shida sehemu zake za siri. Ni mtu anatoka damu mfululizo, ananuka wakati wote. Mapepo haya, majini haya, vifungo alivyofungwa, Yesu aachilie uzima mahali hapa, upone Katika jina la Yesu. Majini hama, mapepo toka, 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 toka majini, toka mapepo, toka magonjwa, toka magonjwa, toka ndani ya watu hao, toka majini, achia watu hao, achia, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, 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 toka, toka, achia viungo vya uzazi, achia moyo, achia figo, achia kichwa, achia mgongo, achia miguu, katika jina la Yesu. Amen. Haya, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna, jikague, tembea tembea. Tembea tembea, jikague, tembea tembea tembea. Tembea tembea kwa jina la Yesu. Ifanye zoezi, fanya ambalo huwezi kufanya. Afanya ambalo huwezi kufanya. Tembea, zunguka, kimbia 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 kila mahali. Tia bidii, tembea tembea. Tembea tembea tembea. Tembea tembea, ruka ruka ruka, jikague jikague, inama inuka. Inama inuka. Inama inuka. Inama inuka. Inama inuka. Inama inuka, fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi. Endelea, fanya ambalo huwezi kufanya. Fanya ambalo huwezi kufanya. Twende twende. Nimepona. Tembea. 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 Umepona, njoo mbele hapa. Umepona, njoo mbele hapa. Sogea hapa. Tembea. Nimepona kwa imani. Nimefunguliwa. Tembea. Tembea. Jikague, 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 jikague. Jikague. Jikague, jikague. Fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya ambalo huwezi kufanya. Fanya ambalo huwezi kufanya. Fanya ambalo huwezi kufanya. Tembea. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Jikague, jikague. Jikague, jikague, jikague. Endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi, jikague. Aliyepona aje hapa, aje hapa. Panda ngazi, panda ngazi, panda ngazi. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 sogea huko. Nimefunguliwa malango. Tembea, tembea, njoo, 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 njoo. Umefunguka, sogea mbele hapa. Miujiza ni bure. Miujiza ni bure. Miujiza ni bure. Endelea kuja mbele hapa, endelea kuja hapa mbele. Twende, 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 tembea, tembea, tembea. Fanya ambalo huwezi kufanya. Fanya ambalo huwezi kufanya. Fanya ambalo hukuweza kufanya kabla. Tembea kwa jina la Yesu.
Asante, asante. Haya. Haya, haya. Tunaanza. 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 Tunaanza na nani? Haya. Haya. Huyo kaka naye ajiwe hapo na wengine wapande mbele hatua kwa hatua.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri kidogo kupanda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyewe ibara lyange manyita Felesta Ponsiani. Mbe ninsumburiwa yani chintu nchinsumbuwa yani nchingenda genda yani nchinkwata kabisa. Chokambe mchungaji huyu amara kusaba yani nyeura huru. Alafu mbere nyine nendoto zibi yani mbere nindota abantu bari mu mpanga yani ndota abantu bafiire. Chokati nyeura ndi huru.
Jamani, makofi na vigelegele.
Amen.
Umeteseka kwa muda gani?
Yani hicho kichomi kilikuwa kinanisumbua kama miaka 2.
Haleluya. Lakini
Alafu na hizo ndoto mbaya yani nilizokuwa ninaota kama miezi 3.
baada ya maombezi kichomi kimetoweka.
Ndiyo, yani kimetoweka, yani najisikia fresh.
Uko huru kabisa.
Ndiyo.
Wewe unakaa hapa Kalambi?
Hapana. Kijiji changu ni kia Kikukuru, kitongoji Kiraguju.
Aha. Haleluya.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Amen.
Yesu autunze muujiza wako unapokaa kwenye imani katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Njoo mwingine. Jina lako nani?
Mimi jina langu naitwa Renatus Rugando.
Unakaa wapi?
Mimi nakaa hapa nani hapa Kalambi, ila nilikuwa nakaa Mbeya, ila kilichonisumbua ni pombe pamoja na sigara. Na nimeamua kutoka Mbeya ili nije hapa angalau niweze kuungana na wenzangu. Ila kilichonisawishi chote ni machimbo. Machimbo yalisababisha nianze kuvuta sigara, nilikuwa na maisha mazuri. Ya zaidi yote nikajichanganya, nikaanza madawa ya kulevya, sigara na vitu mbalimbali. Ila nilipofikia na niliposikia ushauri wako, nilienda sehemu moja kukojoa, nikaona jamaa anavuta sigara mpaka yani kidogo nitapike. Ndio nikaamua nije hapa moja kwa moja niweke angalau hata mkono.
Umeamua kuokoka sasa. Jamani, makofi na vigelegele. Wokovu ndio hivyo, ni kama mchezo, lakini mtu anaacha kabisa shughuli zote. Ukiamua kwa Yesu inawezekana. Yesu akutunze, uache kabisa madawa na sigara na dhambi nyingine zote. Uwe kijana mtanashati, mtendakazi wa Bwana hapa Kalambi. Watu washangae ulivyobadilika. Hata siku ya mwisho ukawe shahidi juu ya maisha yao katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Endelea kusali. Kanisa liko hapo. Unaitwa nani? Unaitwa nani bwana wewe?
Mimi naitwa Renatus Rugando.
Renatus. Kanisa liko hapo. Nafikiri mchungaji yuko hapa, tafuta namna ya kukusaidia. Naam, tuendelee na mwingine hapa. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Laurentina. Mimi nasumbuliwa na ugonjwa wa nani wa kupigwa ganzi za nani mguu. Lakini sasa hivi najisikia naenda vizuri, lakini sijapona.
Kwa muda gani umeteseka na kuumwa ganzi?
Kama miaka 5.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nasikia naenda vizuri kidogo, lakini kidogo kidogo sijapona.
Vizuri kidogo kwenye miguu. Sasa uponyaji ndivyo unavyoanza hivyo. Unatakiwa kusema nimepona ili upone. Ukisema sijapona ugonjwa wako utaendelea.
Sasa nimesikia naenda naweza nikatembea, ganzi ikapunguka.
Tayari umeshafunguka we mama we. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya mama huyu. Ukiri wa maneno yake uwe wa kwake, apokee uzima huu katika jina la Yesu.
Ndio.
Endelea kupokea uzima pale kijiji hapo kwenye kanisa hilo, uendelee kuwa mzima katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Njoo bibi hapa. Jina lako nani?
Martha.
Martha, unatokea wapi?
Kibimba.
Kibimba iko wapi hapa?
Hapa Kibimba Nyakinengo.
Okay, ulikuwa unasumbuliwa na nini mama?
Nsumbuliwa nanko mugongo namara nago myaka 6 n'amaguru tingenda gakaterwa eganzi.
I see. I see. Nogendera chikoni
Ngendera kikoni tinchiteka hansi tingira kinu mu kitanda nikikoni kusohora aheru nikikoni.
Emyaka 6.
Mausitari gona nazungukire narugireyo.
Baada kushabira mwa baada kushabira.
Kyonka nafuna jura mukake.
Watambuka.
Natambuka.
Wareba Yesu kwa alikora milimo.
Yesu nakora emiugiza yotazene kumanya uti yakugikora.
I say. Terenga njoo Yesu. Anasema mama huyo amepona, alikuwa na matatizo miaka 6 atembea amepooza. Anatembelea fimbo hiyo kwa miaka yake yote. Lakini baada tu ya maombezi ameshangaa ametupa fimbo, anaona nguvu zinaingia, anaweza kutembea. Kwa mara ya kwanza ameachia fimbo. Mkama na abasa. Amen. Yesu akuponye kabisa uwe huru. Ukatoe ushuhuda huko Kibimba kwamba Yesu anaokoa katika jina la Yesu.
Amina.
Twakuya weyera? Bagambire kwamba kushabirwa ni busha.
Chonke sadaka nja kugiteekaho.
Anye ningambe ebyo ugiza uti ntukwenza mahera kabla yo kushabirwa.
Amahera taro mahera.
Obo bali bata majuta? Twakuguza omonyo. Bagambire aba bantu.
Tokutamisa majuta, tokutamisa mwonyo sana maombi gawe nigo gakora emiugiza.
Terenga njo wa Yesu. Msidanganyike na maji na mafuta, maombezi ni bure. Kote vijiji tulikopita kwa watu wamepona, hakuna mfano. Sana.
Amen.
Utasikia kwenye radio watu wa kwenu Karambi, kijiji gani kile?
Kinengo.
Mkunyu, Bugara, utasikia kwenye radio huko baadaye. Watu wa kwenu ndio wamepona. Yesu akutunze. Asante mama, nenda. Nenda tembea kwa jina la Yesu.
Amina.
Huyo mama anakwenda. Huyo mama anakwenda. Sangapi? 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 Haya basi kuna mmoja tu. Tulete mmoja tu labda saa 12:30 utafika saa ngapi huko Mkagwe? Saa moja kasoro. Moja tu labda ndio huyu. Haya baba sogea. Jina lako nani?
Mimi naitwa John Tibanyururwa wa Kikukuru. Nilikuwa nasumbuliwa na miguu zaidi ya miaka kama 4 hivi. Lakini sasa hivi najisikia wakati kwenye maombi nisikia kitu kinatoka kichwani kinateremka mpaka kwenye miguu. Najisikia niko mzima.
Jamani, makofi na vigelegele. Yesu autunze muujiza wako, uendelee kuwa ushuhuda huko, usimame kwenye imani Kikukuru katika jina la Yesu.
Amen.
Haya, tunaendelea kuomba. Yeye ambaye ana nguvu za kiume zimeisha, gia zingi, ndoa inakushinda, akanya ni kwaka. Amen. Una upendo na mume wako, umtaki, kila unamuona unamchukia, mapepo yamekuzagaa. Nitakuombea hapa. Unafanya biashara zako haziendi, unalima hakuna unachopata, unafuga hakuna unachopata, maisha yako yote yameishia mahangaiko tu, hakuna unachovuna. Wachawi wamekufunga, wamechukua na nyota yako, biashara zimefungwa, kilimo kimefungwa, ufugaji umefungwa, umekuwa ni mtu tu, hela yako yote ni matatizo, ni magonjwa. Leo vifungo vinaenda kulegea katika jina la Yesu.